Na mtazamaji, basi katika sintofahamu hiyo ya vileo haramu, vileo vilivyohalalishwa na operesheni hiyo kuendelea kushika kasi, wafanyi biashara wa baadhi ya vileo hivyo wamelalama kutokana na hasara waendelea kukadiria tangu operesheni hiyo kuanza rasmi.
Pindi tu baada ya vileo hivi kuteketezwa huko Othaya, kampuni ya East African Breweries Limited EABL ilijitokeza na kusema kuwa hizi ni pombe zao ambazo ni halali na zilizoidhinishwa na halmashauri ya ubora wa bidhaa KEBS, KRA na hata NACADA, wakiwa sasa wanakadiria hasara ya mamilioni ya fedha. Semi sawa na za wafanyabiashara wengi nchini wanaoilaumu serikali kwa kuendesha msako huu bila kuwepo mpangilio na taratibu zifaazo, baadhi wakidai wanalengwa bure. Mtazamaji, hapa tulipo ni katika barabara ya Gakere mjini Nyeri, na kama unavyoona operesheni kali inaendelezwa, lakini kunaonekana kuna hali ya mkanganyiko kuhusu ni nini halali na nini ni haramu. Kiama Gachanja ni mwakilishi wa chama cha wamiliki wa vilabu katika kaunti ya Nyeri. Akizungumza kwa niaba ya wanabiashara wa mvinyo eneo hili, amedai biashara nyingi hapa ni halali.
We are bitterly opposed to the way the crackdown is being carried out in Nyeri, because we have noted that legal businesses are being destroyed.
Anauliza itakuwaje kuwa bidhaa zilizoidhinishwa na mashirika husika kama KEBS ndizo sasa zinalengwa na kufanya wafanyabiashara kupata hasara kubwa?
We cannot accept a situation whereby KEBS have already allowed our operators to continue. We have beer, we have brews that have KEBS marks, and yet they are being confiscated. And when they are being confiscated, they are being destroyed.
Baadhi ya wafanyabiashara wametishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wahusika.
Yeah, because they have paid for them. And this is not a criminalized industry. If it is criminalized, that has to be told. Yeah, because you see, beer will always be there, so long as it's done properly.
Wacha sasa tufungue hii. Hii inaitwa Kemore guy.
Haya yakiendelea, chupa hizi zilinaswa katika eneo la Chaka Kieni zikiwa na chapa gushi za KEBS, huku pombe hii iliyokuwa ndani ya mitungi pia ikimwagwa.
The reason really is if we don't do this, we are going to lose a whole generation if we have not lost them already.
Kama hapa Chaka we'll have a meeting here. Ninyi ndio mtasema kama mnataka baa moja, baa mbili, baa 10. But for me, I think we should have more butcheries and dukas than hii maneno ya supu.
Wanachotaka wadau ni kuwepo maelezo mahususi hasa kuhusu vileo vilivyoharamishwa ili kuzuia uharibifu wa mali zao. Carol Nderi, KTN, Nyeri.